Kwenye maisha yangu, Mungu wangu, maisha yangu ni ya huzuni na magonjwa iliyo kilele cha moyoni Baba, na msiba mzito umenitanda. Na wanaoniotea roho yangu kushauriana wakisema, Mungu amemuacha, muacheni, kamateni, hakuna wa kumponya. E Mungu wangu, usiwe mbali nami. E Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Baba yangu, Mungu wangu, naja kwako, usiniache Mwokozi wangu, nikumbuke kama ulivyomkumbuka mwanamke Sara, ukamuheshimisha. Mungu wangu, naja kwako, usiniache Mwokozi wangu, Baba yangu, nikumbuke kama ulivyomkumbuka mwanamke Sara, ukamuheshimisha. Mungu wangu, usiniache, niokoe, Mwokozi wangu, kama ulivyomuokoa Yusufu wa sasa, niliyekataliwa na kuuzwa, nimeuzwa utumwani, kwenye mateso mengi, kwenye tabu na mateso. Mungu wangu, ninakuja kwako, niokoe Baba yangu, kama ulivyomuokoa mtumishi Daudi, niokoe na mimi leo. Mungu wangu, naja kwako, usiniache Mwokozi wangu, nikumbuke kama ulivyomkumbuka mwanamke Sara, ukamuheshimisha. Mungu wangu, naja kwako, usiniache Mwokozi wangu, nikumbuke kama ulivyomkumbuka mwanamke Sara, ukamuheshimisha.
E Mungu wangu, wewe ni Mungu wa wote wenye miili Baba. Mwanamke Sara alipokuwa hana mtoto, tazama alidharauliwa sana Yesu, lakini wewe Mungu ulionekana kwa Sara, ukamfutia ile aibu, ukamheshimisha, ukampa mtoto, aliondoa aibu ya Sara. E Mungu, nakuomba na mimi leo niondolee aibu iliyotanda kwenye maisha yangu. Tazama ndugu zangu hawanitambui wala hawanitaki, Wamenitenga na kunikana kwa sababu ya umasikini wangu, kwa sababu sina mume Yesu.
Tamayiana.
Lakini wewe Yesu, wewe ni mume wangu. Na Yusufu, waliokuwa maadui zake sio watu wa nje Yesu, ni watu wa ndani Yesu. Na mimi leo maadui zangu wanaonipiga vita usiku na mchana sio watu wa nje, ni watu wa
Mwokozi wangu, nikumbuke kama ulivyomkumbuka mwanamke Sara, ukamuheshimisha. Mungu wangu, naja kwako, usiniache Mwokozi wangu, nikumbuke kama ulivyomkumbuka mwanamke Sara, ukamuheshimisha. Mungu wangu, naja kwako, usiniache Mwokozi wangu, nikumbuke kama ulivyomkumbuka mwanamke Sara, ukamuheshimisha. Mungu wangu,